Katika nyumba ya Mungu asubuhi ya leo, na tutaenda kubarikiwa pamoja na neno ambalo tunapata kwenye kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa 17 hadi wa 20. Na ninasoma Biblia inasema, one day as he was teaching, Pharisees and teachers of the law who had come from there in Jerusalem were sitting there, and the power of the Lord was present for him to heal the sick. Some men came carrying a paralytic on a mat and tried to take him into the house to lay him before Jesus. When they could not find a way to do this because of the crowd, they went up on the roof and lowered him on his mat through the tiles into the middle of the crowd, right in front of Jesus. When Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins are forgiven." Hilo ndilo somo letu la leo. Tuweze kuhusu imani ya kweli. You can call it true faith, genuine faith, ama extraordinary faith. Nilipokuwa nikiangalia passage hii nikawa nimejifunza mambo fulani na ningependa tujifunze asubuhi ya leo na tukaweze kubarikiwa pamoja. Najua ya kwamba tumekuja hapa kwa sababu ya imani. Kama kuna kitu ambacho imetuleta katika nyumba ya Mungu ni imani. Ni kwa sababu tunamwamini Mungu. Ni kwa sababu tunamwamini Yesu. Hatuja kuja hapa kwa sababu ya biashara ingine. Ni imani imetuleta pamoja. Tunamwamini Mungu wetu. Na imani, watu wana exercise imani kwa njia tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye yeye ameamini, ameokoka na basi imetosha hivyo. Yeye anangojea na anatarajia tu kwenda mbinguni. Wale watu ambao ni wangwana katika nyumba ya Mungu. Unajua kuna watu wakishaingia katika nyumba ya Mungu hawataki story nyingine, ni nimeokoka, ni kukuja, ni kuketi, ni kusikia, baada ya hapo ni kwenda. Na kuna wengine ambao kando na kuingia na kuketi na kuokoka, ni watu ambao wanaenda an extra mile kujiuliza ni hii ipate kufanya kazi zaidi. Na hiyo ndio nataka tuangalie ya pili, ya kwamba je, inatosha tu ya kwamba tuwe tumeokoka na kuja kanisani na kwenda, ama kuna kitu kingine ambacho tunafaa kufanya ili ionekane ya kwamba imani hii ni imani ya kweli? Na kama sijakosea, ni Yakobo alisema ya kwamba imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. So kumaanisha kwamba kumbe imani inafaa kuonekana katika matendo, sio tu kusema, kwa sababu kusema ni rahisi, lakini kile ambacho kitaonyesha kwamba imani inatenda kazi ama imani iko kazini inafanya kazi ni matendo yako. Na imani ya kweli inaonekana kwa sababu tuna kazi katika maisha yetu. Hilo ni jambo. Hapa tunaambiwa katika mstari ule wa 17b, and the power of the Lord was present for him to heal the sick. So Yesu anafundisha hapo katika chumba hiki kimekuwa crowded, watu wamejaa, anaendelea na mafundisho.
Lakini kile kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba wakati Yesu anaendelea kufundisha, we are told ya kwamba Yesu alikuwa na nguvu za uponyaji. Amen. Na kwa hivyo ni vizuri sana wapendwa, ya kwamba tunapoenda mbele za Mungu, huyu Yesu, ili ujulikane ya kwamba hii ni imani ya kweli, ni kutambua ya kwamba kuna nguvu ambazo zinatenda kazi katika maisha yetu. Kuna kututendea mambo ambayo ni ya kipekee. Amen. Nataka unapokuja kanisani ama unapoishi maisha ya Ukristo, unapo exercise imani, nataka kujua kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi katika maisha yako. After all, Yesu ako kila mahali. Wakati alikuwa anazaliwa alikuwa anaitwa Emmanuel. Akiwa na sisi nyumbani, nguvu zinafanya kazi. Akiwa na sisi kila mahali, the power at work. Hii ndio kitu inanifurahisha. The power of the Lord was present, ikingojea tu yule ambaye anataka. Amen. Hizo ndizo nguvu ambazo zinafanya kazi. Na imani ambayo ni true ni kutambua that faith, kutambua that power, hiyo nguvu ambayo inafanya kazi. You see, watu wanaweza kuongea mambo mengine, and especially wakati majaribu inatokea, hapo ndio utajua Mkristo wa kweli ni nani, kulingana na vile ambavyo yeye anaongea. Mazungumzo ya mtu itaelezea. Ikiwa wakati mgumu kama huu, for example, wakati wa COVID-19, sijui umekuwa wale ambao tumekuwa tukingoja Bwana Kagwe atangaze na kusema kwamba leo namba imeongezeka, unaanza kusema kwisha. You see, kuna watu kama wakiona tu namba, sikia tu any negative report, wanaanza kusema pastor wake tu tani imani. You see, imani inaanza, lakini yule mtu ambaye ana exercise the true faith anajua kwamba no matter what happens, there is power at work. So vile ambavyo ninaongea referring to that power. Doesn't matter kile ambacho kinafanyika. One thing I know, there's power at work. Bwana asifiwe. So kupitia mazungumzo yetu, kupitia kunena kwetu, kupitia matendo yetu, I mean, inaonyesha ya kwamba sisi ni watu ambao tuko na imani ya kweli ama ni sisi ni watu ambao tumetishika. So haitoshi ya kwamba sisi tu tumeokoka. It is not enough. Lakini matendo yangu inaonyesha nini? Imani yangu inaonyesha, is it the true faith ama iko wasiwasi? Amen. Wapendwa, jambo la pili, mtu ambaye ako na true faith ni mtu ambaye ni creative. Sema creative. Amen. Mtu ambaye ako na the true faith, the genuine faith, extraordinary faith ni mtu ambaye ni creative. Kuna watu hapa wanapeleka mgonjwa, a paralytic man, na wanapopeleka yule mtu ambaye amepooza kwa Yesu, wakapata kwamba milango watu, yani crowd imefurika mahali pale, watu wamejaa, hakuna mahali pa kupita kufika kwa Yesu. Na hao watu hawakukata tamaa, licha ya kwamba hakuna mahali pa kupita na kufikia Yesu. Bwana asifiwe sana. Wakasema hapana, hatutarudisha huyu mtu nyumbani. Lengo letu ilikuwa ni kukutana na Yesu, na lazima tufanye liwe, I mean, lolote ambalo tunaweza ili tuweze kumfikia Yesu. And they became creative, wakapanda nyumba, kwa sababu nyumba za wakati ule ilikuwa ni nyumba ambazo ni za ghorofa, lakini ghorofa yenyewe ilikuwa inatengenezwa na vitu ambazo si nzito sana, si simiti kama hii yetu, kiasi ya kwamba pengine wangetafuta pilo na manini na kuchimba. Hapana. But I'm sure hata kama ingekuwa ni hivyo wangeng'eng'ana tu, kwa sababu imani yao ilikuwa ya kweli. Walikuwa wanajua tutakapofika kwa Yesu tu namna hii mambo itakuwa tofauti. So wakakuwa creative, wakasema wazee tufanye nini? Wakaanza kudiscuss, wakasema wacha tuende juu. Tukifika mahali pale tutoetoe matope na Yesu. Na ukitaka kujua kwamba hii imani haikuwa ya kawaida, when Jesus saw their faith, yani Yesu aliona imani yao. Unataka kuniambia kuwa na watu wengine ambao walikuwa na imani? Si kulikuwa na watu wengi walikuwa na imani? Si kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanamwamini Yesu, lakini pengine imani yao ilikuwa ni duni. Lakini hawa wakasema kwamba hatutakata tamaa, na wakafanya bidii mpaka wakaona kwamba yule mtu amemfikia Yesu. Tunaweza kupata Wakristo ambao ni creative siku ya leo. How many of us celebrated wakati walisikia bas, no more going to church? Wakacelebrate na wakasema bas, hata ndio nafasi nzuri nifanye shughuli zangu, hata ndio nafasi nzuri nifanye kazi zangu, hata ndio nafasi nzuri nipumzike. How many of us walikuwa creative enough na wakasema hata kama mlango ya kanisa imefungwa, neno itaendelea? How many of us walikuwa creative? I mean, hata katika kazi ya Mungu, how many of us are creative enough kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu itaendelea liwe liwalo? Hakuna kitu ambayo itaniblock, hakuna kitu ambayo itanizuia. Nikienda nipata kwamba hii mlango imefungika, nianze kufikiria na kujikuna, nijiulize nitafanya nini? Amen. True faith. True faith, wapendwa, itanifanya nikaweza kuzunguka na kuhangaika, nione ni nini nitafanya nimfikie huyu Yesu. Kanisa, I know sometimes tunakuwa creative but on the negative. Tunaanza kucreate kazi zingine so that hatupate nafasi pengine ya kwenda kanisani, hatupate nafasi ya kumwabudu Mungu. Tunaanza kuwa creative kwa mambo zetu wenyewe badala ya kuwa creative kuona tutamfikia Yesu namna gani. Haijalishi ni nini imezuia, haijalishi ni COVID-19 imezuia twende kanisani. Yaani ni watu ambao wanamtafuta Mungu kwa bidii. Biblia inasema wale ambao wananitafuta kwa bidii wataniona. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka ama kuchukua. How many of us are creative enough kuona kwamba ni nini nitafanya nimfikie Yesu? Ni nini nitafanya ili kazi ya Mungu ipate kufanyika? Hata kama shetani anafunga mlango huu, nitafanya hii. Nilikuwa nikiwaza wakati kanisa zilifungwa. Tumetoka mbali na Shali, tulianzia hapa, tunakuja kurekod hapa, network inatusumbua. Tunajiuliza tutafanya nini? Tukaenda kwa ofisi, tutafanya nini? Creativity, tuone ya kwamba kazi ya Mungu inaendelea, watu wanafikiwa online. Tukang'ang'ana, tukaenda kwa nyumba ya pastor pale kwa veranda hapo, tukajaribu, tukamulika, tukaona si mbaya, tukang'ang'ana hapo, kikaumana, tukaenda kwa nyumba ndani. Creativity. Hatukukata tamaa na kusema kwamba inaonekana hii mambo haiwezekani. Amen. Creativity. Wewe kama Mkristo, ni nini unafanya wakati mambo imekuwa ni magumu? Ni nini unafanya? Wapendwa, kuna mahali, kuna sehemu ambazo hata kuhubiri publicly ni shida. Kuna mahali kusoma Biblia publicly ni shida. Lakini watu wametafuta mbinu hata za kusoma Biblia. Wengine wanaingia mpaka chini ya kitanda just for the sake of reading the Bible. Watu wanakuwa creative. Ama usiku, ama sijui wengine wanafanya nini. Watu wanafanya mambo ili wapate kumfikia Yesu. True faith. That's why nimeita extraordinary. Unajua ukikuwa na ordinary faith ni ile unakuja tu kanisani, uhubiriwe, uende ukae nyumbani, ungojee Sunday ifike. Hiyo ni ordinary faith. Lakini Mkristo ambaye kuna the true faith ni ule mtu ambaye anahangaika na kusema nitafanya nini? What am I going to do? Nitafanya nini? Na watu wakasumbuka na wakasema hapana, huyu mtu ni lazima tumfikishe kwa Yesu. Because we are sure tukifika kwa Yesu mambo itakuwa tofauti.
Baadaye, lakini kwanza tumfikie Yesu. Wapendwa, kufikia Yesu sio rahisi, sio tu kusema Bwana Yesu asifiwe. Hapana, ni kazi, ni kazi. Inabidi tuhangaike wapendwa, na tujiulize ni nini tutafanya ili tuweze kumfikia Yesu na Yesu apate kufurahi. Walipofika kwa Yesu wapendwa, kwa sababu walikuwa na imani ambaye ni genuine, true faith, extraordinary faith. Walipofika kwa Yesu, imani yao ikafanya kazi. And what happened? Amen. When Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins are forgiven." I'm telling you, wakati uko na imani ambayo ni ya ukweli, true faith, miracle will follow you. Amen. Miujiza itakufuata kwa sababu unajua unatafuta Mungu, yani mpaka Mungu anaguswa. Unafanya mambo mpaka Mungu anajiuliza, ala, yani kumbe kuna watu wanaweza kufanya mambo kama haya kwa kunitafuta tu, naye Mungu anaamua na kusema, hata mimi wacha niingilie kati. Kama ni magonjwa anaondoa, na sio magonjwa tu, kwa sababu huyu mjamaa alipelekwa akiwa amepooza, hawezi lolote. So akapata uponyaji na akapata msamaha wa dhambi. Double blessing. Amen. True faith, friends. True faith. Amen. Will teach us that hard work pays. Unapomtafuta Mungu kwa nguvu, amen, kuna matokeo mazuri, kuna ushindi, kuna miujiza ambayo itakufuata unapomtafuta Mungu. Daudi alisema kwamba nilikuwa mtoto na sasa nimekuwa mzee na sijaona mwenye haki akiwachwa. Amen. Ukimtafuta Mungu kwa ukweli, uko na imani ya ukweli, wewe ni creative na unajua nguvu za Mungu zinatenda kazi. Amen. Utakuwa ukisema kama Daudi, I was young and now I'm old and I've never seen the righteous forsaken. Sijawahi kuona mwenye haki akiwachwa wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Kwa sababu imani yako ni imani ambayo ni ya kweli. Imani ya kweli ina attract Mungu. Imani ya kweli ina attract uwepo wa Mungu. Imani ya kweli ina attract miujiza kutoka kwa Mungu. Imani ya kweli ina attract baraka kutoka kwa Mungu. Imani ya kweli inapanua mipaka, wapendwa. True faith. Ni ombi langu ya kwamba wapendwa, tutakuwa na imani ambayo ni ya ukweli. Tunapopitia changamoto ambazo tunapitia, tutakuwa na imani ambayo ni ya ukweli, imani ambayo inaelewa ya kwamba nguvu za Mungu zinatenda kazi. You see, Paul alisema I'm not ashamed. In other words, hata angeweza kusema I'm not ashamed of salvation because God's power is at work. It is not my power. Amen. Tumeimba hapa na tukasema si kwa majeshi, si kwa silaha, bali ni kwa Roho wa Mungu. Imani ya kweli itatufanya twende katika hatua ingine. Tunakuwa creative, unatafuta nitafanya nini ili nikaweze kumfikia Yesu. Wapendwa, wakati unamtafuta Mungu kwa bidii, miujiza inakufuata. Wacha miujiza itufuate, kwa sababu Mungu ameona imani ambayo ni ya ukweli. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Elewa ya kwamba nguvu za Mungu zinatenda kazi katika maisha yako, ili unapomwendea Mungu katika imani, kwa imani, aidha kwa maombi, aidha kwa nini, kwa chochote kile, unajua kwamba nguvu za Mungu zinatenda kazi. Unapomlilia Mungu na kusema tuombe hii korona iende, ujue kwamba kuna nguvu ambayo inatenda kazi, na wewe naye ujitolee muhanga na kuwa creative na kusema hata na mimi nitang'ang'ana nione ya kwamba nimemfikia Yesu. Amen.
Unapofanya hivyo, miujiza zinakufuata. Mungu akubariki na akutende mema. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Imani ya ukweli, sio imani tu ya midomo yetu, lakini ni imani katika mioyo yetu, imani ya kutambua kwamba nguvu za Bwana zinatenda kazi, imani ya kutufanya tukue creative, watu ambao wanatafuta mbinu za kuhakikisha kwamba neno la Mungu limefanyika, kazi ya Mungu imefanyika, sio kutoa visababu ambazo Mungu haziwezi zikakupendeza. Watu hawa wangekata tamaa na kurudisha mgonjwa nyumbani, lakini wakasema sisi tunataka tumfikie Yesu na mgonjwa wetu apate kupona. Hata na sisi Bwana tusaidie tukue na bidii ya kuweza kutafuta uso wako. Baba Mungu, tunaelewa na tunajua tunapokuwa na imani ya ukweli, miujiza pia inatufuata. Asante Bwana kwa sababu wewe unatambua imani ambayo ni ya ukweli. Tunakushukuru, tunaomba utufundishe na utuelekeze katika mapenzi yako. Tunakuinua Bwana na tunakutukuza mchana wa leo. Tunapoondoka na kuelekea nyumbani, ongoza kila mmoja wetu, linda kila mmoja wetu. Tunaomba ushindi Mungu wetu, nguvu zako zinafanya kazi. Tunaomba hii ugonjwa huu COVID-19, Baba Mungu zinafanya kazi hata wakati kama huu, na tuna wetu utusaidie mahali ambapo tumepungukiwa na imani thabiti, imani ambayo Bwana ni ya ukweli, kuona muujiza wako ukitenda kazi. Baba Mungu, tunakushukuru na tunasema ni asante. Tunapotoa matoleo yetu pia uzibariki Bwana, ili zipate kutenda kazi yako. Tunakushukuru na tunasema ni asante. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awatende.